Hapa, hey, mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba. Hallelujah. So ladies, come here. Leo nataka kuwaongelesha, nataka kuongea kuhusu hao wanaume wa kanisani, hao waimbaji, hao wanamuziki kanisani. Hey, Jesus. Ladies, kama mnajipenda, kama unapenda roho yako, my friend, run from this man. Yaani ukiwaona tu pale venye wanaimba roho wanashuka. Okay, sina ubaya na wao, I'm not against them. Yaani wakiimba napenda sana, nafurahia sana. Yaani wakiimba nasikia tu kama mbingu zimefunguka, nasikia kama naenda mbinguni, kama nimesimama, nasikia kama nimesamehewa dhambi zangu zote. Tunapenda sana vile mnaimba, but when it comes to a matter of heart, my friend, murife, run, run. Yaani hao watu they only fear kutarnish their image to church, to tarnish their image, yani kuchoma. Wanaogopa sana kuharibu jina kanisani, kuharibu jina kwa pastor, but they don't fear God at all. Hiyo naye I will say for free. These people, they don't fear God. Wanaogopa kujulikana tabia zao huko kanisani. They only fear madhabahu. They don't fear madhabahu as such. They just fear kuharibiwa jina, like mpasta ajue njia zao mbaya. That's the only thing they fear. They don't fear God. Hawaogopi hata kuvunja roho yako into pieces, my friend. They will break your heart and they don't care. Hawa watu they don't care. Hawa ni kama tu madaktari, acha tu wadili na wanakwaya wenzao. Venye tu madaktari acha wadili na manurses, wadili tu na manurses wao. Yani hatuhusiani, hatuingiliani. Ni sawa wakiimba tunasikia vizuri, but my sister, run, kimbia. Hao watu they're not good for your health. Mm-mm. Wanaogopa tu kuharibu jina, hawaogopi Mungu, and they don't fear break your heart. Utapata jamaa anaimba, unasikia mbingu. Me this one siogopi kusema. By the way, mi sina ubaya na mtu, but siogopi kusema. This is the naked truth. Hiyo ndio ukweli. You can do your research. These men, they are no go zone. Run for your dear life. Hivyo tu.